Ninapopatiwa nafasi kama hii, siichukulii tu kwa mzaha, bali ni heshima kuu ambayo wachungaji wangu wamenipatia ya kwamba nikaweze kunena nanyi. Sio eti ninajua Biblia, sio eti ninajua mimi ni Mkristo kuliko wengine, bali ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Mchungaji amenitambulisha kwa majina, naitwa Jonathan Shiriebo. Niko na mke na watoto. Kuna my first born yako hapa, anaweza simama apunge mkono. Huyu anaitwa Nancy Marende. Kwa siku ya leo, siku nzuri ambayo Mungu ametupa uhai. Sio wengi wako na uhai jinsi ambavyo tulivyo. Okay, wengine wako hai lakini hawana afya. Tumwambie Bwana asante. So niko na swali moja tu ningependa tujiulize ama tuulizane. Nani miongoni mwetu amewahi ona muujiza ama ame experience muujiza kati yetu? Kuna yule ambaye amewahi kuona muujiza ukitendeka? Do you have anyone who has experienced a miracle in his life ama kwa maisha ya mtu mwingine kati yetu? Wako? Nashukuru ya kwamba kila wakati ninapokuja hapa kunena nanyi, mhubiri wa asubuhi ama the speaker ambaye huwa katika ibada ya asubuhi, nia yetu ama roho zetu huwa moja, sababu leo alikuwa anaongea juu ya imani, akasema kwamba imani ni ile kitu ambayo huoni lakini unatarajia itakuwa. So tuanze kwa hawa wana wa Israeli. Wakati Musa alienda kuwatoa katika nchi ya utumwa wa Misri, Mungu alifanya roho ya Farao kuwa ngumu ili akapate kufanya miujiza ambayo walikuwa wakiona na macho yao. Wacha sisi kuna miujiza ambayo tunaambiwa, lakini labda hata tuione vizuri. Mtu atasimama uone ameombea mtu alikuwa kiwete na uone amesimama, lakini uamini, hata huwezi jua ni kweli ilipangwa ama ilikuwa ukweli. Lakini wana wa Israeli waliona, wakashuhudia na macho yao. Waliona Mungu akiangamiza all the firstborns of the Egyptians na macho yao. Wakaona hata Mungu akibadilisha fimbo ya Musa ikawa nyoka, na wakati wa Misri walipochukua zao pia zikawa nyoka, hii ya Musa ikameza zao zote. Haya yote alitenda wakiona na macho yao. Na muujiza mkuu kabisa ni wakati walikuwa wanataka kuvuka Red Sea. Wamisri wamewafuata wako nyuma yao, nao wako mbele na wamefika katika Red Sea. Na Mungu akatengeneza njia, wakapita katikati ya maji. Walikuwa wanaona na walikuwa wanashuhudia. Na wakati wa Misri walipowafuata, maji ikafunga njia na wote wakaangamia. Hii yote ni miujiza ambayo Mungu alitendea wana wa Israeli wakiona na macho yao. Lakini sasa, na hata walipokuwa katika safari yao, kuna wakati walikosa chakula, Mungu aliwapatia chakula. Sasa ilifika wakati Mungu akaambia Musa ya kwamba nataka uchague watu 12 kulingana na nyumba za wana wa Israeli. Kumbuka walikuwa wana 12. Kwa hivyo kila nyumba ilikuwa inatoa mtu mmoja mmoja, ili wakawe majasusi, watoke waende waone ile nchi ambayo walikuwa wameahidiwa ya kwamba wataenda kuimiliki. Watangulie waende huko waangalie kule hiyo nchi imekaa. Na kwa hakika kila nyumba ilikuwa inatoa mtu mmoja mmoja. Wale wa Ruben, wale wa Naftali, ukoo wa Benjamin, kila ukoo ulikuwa unatoa mtu mmoja mmoja. Wakawa watu 12. Wakaenda katika ile nchi. Tunaambiwa kwamba walikaa huko siku 40 wakiangalia uzuri wa ile nchi. Waliporudi, Taarifa kwa wana wa Israeli ya kwamba ni nini walichoona huko, ile nchi ambayo waliambiwa nchi ya ahadi, nchi ambayo inatiririka asali na maziwa. So tukisoma katika mstari wa Numbers ni Hesabu, tukisoma Hesabu mstari wa 28 hadi 33, wanaongea juu ya yale mambo ambayo waliona katika hiyo nchi ya ahadi. Na kati ya hawa watumwa ambao walienda huko 12, 10 kati yao walitoa taarifa ya kuogofya. Walitoa taarifa ambayo iliwavunja moyo wana wa Israeli, isipokuwa tu wawili ambayo ni Caleb na Joshua. Habari ya kwanza ambayo walitoa hawa 10 ilikuwa ya kuwatia hofu wana wa Israeli. Na haya mambo yanatendeka hadi siku saa hizi. Tunapotumwa mahali tuende tutoe ujumbe, ama tunapoenda katika seminars, ama tunapotumwa mahali popote ya kwamba wacha tuende tuhudhurie mkutano fulani, zile taarifa ambazo huwa tunaleta ni za kujenga ama ni za kuvunja. Na mwalimu wetu kutoka Kichaga amesema ya kwamba